Guys, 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 sikilizeni story mpaka mwisho. Jamani, nikasema leo kabla ya kufanya kitu chochote lazima niwasimulie story. Jamani guys, humu duniani kuna matukio mengi, yani mambo ni yanatokea, unajiuliza hiki ni nini? Sikilizeni story ya huyu dada. Huyu dada bwana alikuwa na mpenzi wake, wamekutana miaka 4 iliyopita. Sasa kwenye mahusiano yao walikuwa ni watu ambao yani mkaka kuna tabia fulani anazomuonyesha mdada ambazo ni suspicious, ila yule dada akawa yani ile ameshampenda sana, kwa hiyo mapungufu yake akayaweka pembeni bila kujua kwamba yale mapungufu yale angedili nayo mapema asingefika huko alipofika. Bwana we, huyu kaka alikuwa na tabia fulani hivi yani ambazo yani kama za kike sio za kike, yani alikuwa yani ni mtu ambaye ni tofauti na wanaume wengine, yani vile yani ni abnormal, unaona kabisa huyu hapana. Huyu dada bwana, kikafikia kipindi ukizingatia kaka anapiga kazi vizuri, ana pesa nini, ana gari, yani alikuwa ni kaka yani ni very smart, yani ni ile smart kupitiliza mpaka unaanza kuwa na mashaka hichi ni nini? Huyu dada sasa kikafikia kipindi wakalazimisha ndoa hivyo wakafunga ndoa. Walivyofunga ndoa, huyu kaka huyu alikuwa marafiki zake wengi ni wa kiume, yani amewasevu na viimoji marafiki zake wa kiume, like unashangaa anamsevu na kiimoji cha love afu hivyo yani. Basi kikafikia kipindi huyu dada huyu akawa na mashaka mashaka, maana yani alikuwa na mashaka mashaka kwa sababu kulikuwa kuna huyo rafiki yake na mume wake alikuwa ni anakuja pale nyumbani mara kwa mara. Yani unakuta tu siku hiyo mume wake labda amechukua tu kalikizo kazini, anataka tu kukaa nyumbani wiki nzima. Yani kwanza huyo kaka alikataa humo ndani kusiwe na mdada wa kazi. Picha linaanza sasa. Akawa na rafiki yake huyo, yani kila akiwa nyumbani huyo rafiki yake yupo. Alafu sasa cha kushangaza zaidi, mke wake akitoka kazini akimwangalia mume wake yani like anaona aibu aibu, yani hivi mmeshawahi kumuona mwanaume anaona aibu yani to the extent mpaka unasema anamuonea aibu mpaka rafiki yake, yani anamuonea aibu mpaka rafiki yake wa kiume, yani hivyo akawa ni mwanaume ambaye sio kawaida. Sasa kikafikia kipindi huyu dada siku hiyo ameenda zake kazini, ile anarudi yani akutoa taarifa, yani mlango ulikuwa wazi, si semeje, yani ile anarudi akamkuta mume wake amegeuzwa na rafiki yake, yani anafanyiwa kinyume na maumbile. Alipiga makelele, alilia. Guys, naogopa hata kusimia kwa nguvu, sitaki watu wasikie huko nje. Yani alilia, alipiga makelele, akasema Mungu wangu, hiki ni nini? Yani alilia, akaita majirani. Yule rafiki yake kuona vile huyo mkaka mwingine anayemfanyia kitendo huyo mwanaume mwenzie akakimbia. Yule mwanaume kwa shock akabaki ameinama vile vile alivyokuwa kainamia. Yeah, Jesus Christ. Yani ni mambo ya ajabu, ni ya kusikitisha guys, guys, guys. Yani ndo hivyo, huyo dada akakimbia kwao. Huyo mwanaume kwao ni mkoa fulani. Nikitaja mkoa, watu wa mkoa huo wataanza kuninanga kwenye comment. Sitotaja mkoa wala sitotaja sehemu yoyote, ila tu ijulikane kwamba yule mwanaume kwa aibu, maana kijiji kizima kilijua, mtaa mzima ulijua, ikabidi aondoke akimbilie huko kwao, si mkoa gani sitotaja. Huyu mwanamke naye akakimbilia kwao ni Morogoro. Huyu mwanamke kwao ni Morogoro, lakini kaka sitotaja ni mkoa gani. Basi akakimbia, nyumba wakaiacha. Ile nyumba mnavyosikia mpaka leo hakai mtu. Hakai mtu, ipo tu. Jamani guys, wadada wenzangu tujifunze kabla ya kuolewa na mtu, yani ukiona tabia ambazo sizo sahihi, kwa sababu dunia sasa hivi ambayo tuliopo mambo ni mengi, yani watu wameharibika, yani Jesus Christ, Jesus Christ. Yani hivyo tu tujifunze jamani, mshirikishe Mungu. Unaweza kumwekea limbwata mtu ambaye ni yani unahangaika sijui kumwekea limbwata, sijui kumwandika kwenye pedi, kumbe unamwandika kwenye pedi kaisha left mwenzio, unamrudisha huku, yani unatafuta stress. Kwa hiyo hivyo tu guys, have a nice day.